Mtume akahama akaenda akatembea usiku, akatembea usiku na mchana kwa miguu na ngamia. Na sisi sote tunaendanga Maka, tunaona kitu gani, yani masafa gani kutoka Maka kufika Madina. Kama wewe ungeambia kwamba tembea na miguu, basi ungesema sasa huu Uislamu umenishinda leo. Lakini Mtume swalla salama na Abubakar wakatembea mpaka wakafika Madina. Kweli wali
Watukufu wa Islamu, huyu mwaka ambao tunaumaliza ni siku 365 au 360. Tuliyapata mengi na tuliyaona mengi, na vile vile tulipata hasara ya mengi, lakini je, yalitufunza kitu gani?
النبي صلى الله عليه وسلم دولة الإسلام في المدينة المنورة على أساس الأخوة الإيمانية. قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنما المؤمنون إخوة. وقال جل شأنه واصفا روعة هذا الإخاء.
Nabii Ibrahimu alayhi salam alipouombea mji wa Maka, akaanza na amani na usalama, akasema o Mola wangu, o Mola wangu. Ibrahimu alisema o Mola wangu, jalia huyu mji wa Maka uwe mji wa amani na usalama, na uwape watu wake matunda na mafanikio.
Kwa hiyo wekeni kalenda kupitia tukio la kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina, ndio ukapatikana muwafaka na makubaliano kwamba mwaka wa Kiislamu utaitwa mwaka wa Hijra, na kwa sababu tukio la Hijra ndilo lililoleta kuenea kwa Uislamu, kupatikana kwa kila jambo, kama ambavyo mada zimezungumzwa hapa na shekhe na mashekhe wote waliosimama hapa pamoja na profesa kutoka Sudan, wakakubaliana mwaka wetu huu wa Kiislamu ukaitwa mwaka wa Al-Hijra.
Na tuna kila sababu ya kujifunza, na tunashukuru alhamdulillah Rais wetu kwa ushirikiano, kwa kuchukua nasaha kama tulivyosema Mufti za ofisi ya Mufti, amekubali kwamba leo tushiriki hapa jijini kwetu tuanzishe jambo zuri hili la kusherehekea siku ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia, na tunashirikiana hijra ambayo kwamba imeleta upendo, maelewano, maridhiano, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.